Vikundi vya usimamizi shirikishi wa rasilimali ya uvuvi BMUs eneo la Kipini kaunti Tana River vinataka serikali kuviwezesha zaidi kwa ujuzi na vifaa vya kisasa vya ubaharia ili kustahimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mwenyekiti wa Kipini BMU Omar Ahmed anasema kutokana na vimbunga mbalimbali bahari Hindi, wavuvi wamejipata kwenye hatari ya ajali baharini humo siku za hivi karibuni.
Zile changamoto za kiserikali za kisheria kama mambo na coxswain, mambo na crew, mambo mengine, mambo ya maboti, serikali iweze kuwaekeza ili wavuvi wetu wapate kukua. Swala la pili ambalo ningependa kuongea ni kupande hivi sasa wakati ambao tuko nao. Nafikiri tunaona kwa habari tumetangaziwa vimbunga vingi sana kwa wakati huu ambao tuko nao. Na hivi sasa ninavyokuambia bado bahari ni kali, upepo ni mwingi, wavuvi wetu wanakuwa ni shida kwenda baharini kwenda kutafuta riziki, kutekeleza ama kukimu hali za kimaisha yao. Kwa hiyo sisi hizo ni changamoto ambazo wako nazo wavuvi, na tumesikia kuna kaunti nyingine kama Kilifi County wavuvi huwa wanasaidiwa kwa county government chakula na vitu vingine ili wasiweze kwenda baharini kwa kipindi hiki, kwa sababu sahihi boti zetu sisi zikienda baharini baada ya siku mbili tatu tunaenda tunaokoa maboti, watu wanakufa baharini. Hata hivi leo asubuhi tumekwenda kuokoa wavuvi ambao wamezama hapa maeneo ya Kivunjeni Kipini, wamezama, hata boti imepotea. Wavuvi tumewapata, walikuwa ni wavuvi watano, tumewaokoa, lakini watu wengine boti imeweza kupotea. Sisi sasa hivi tunatumia local boat. Hizi boti zetu za wavuvi ndio tunaenda kufanya rescue. Kwa nini serikali isiweze kuweka boti special ambayo hiyo itakuwa ni ya kuweza kurescue wavuvi kule baharini, boti kubwa ambayo inaweza kuhimili mawimbi kama hii siku ya leo tumekwenda kuokoa, lakini tunaona pia ile boti ambayo imeenda kuokoa pia inaweza kuzama kwa sababu ni boti ndogo kama ile ambayo imezama.
Gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana aidha amemsihi waziri wa uchimbaji madini, uchumi samawati na ubaharia Salim Mvurya kupitia wizara hiyo kuongeza rasilimali za uvuvi kwa vikundi mbalimbali, kwani kaunti hiyo kando na kutegemea bahari kwa uvuvi imeanzisha matumizi zaidi ya mito na maziwa kwa ajili ya uvuvi na manufaa mengine ya uchumi samawati. Hilo gavana amesema linahitaji vijana angalau 300 kufunzwa unahodha wa maboti pamoja na ujuzi mwingine wa baharia.
Mheshimiwa, tunashukuru. Tulikuwa hapa ukatupatia cheki Kemsfed 34 million 38. Last time ukatupatia 184. This time najua tunaweza gonga hata karibu laki milioni 200. Na hizo pesa zimetumika vizuri sana. Zimeinua watu hawa. Kila siku tunaona watu wakifanya mambo mazuri. Hawa uvuvi wao umebora kidogo, umeboreka kidogo. Maboti yako na nasikia hawa vijana wakiomba boti zingine mbili. Sisi tunaomba utuongeze sana, kwa sababu apart from hizi BMU sasa tumeingia fresh water resources. Tumeanzisha conservation na BMU kule Shakababo, tunaanzisha ingine kule Itsowe, tuko na ingine kule Ndera, kuna ingine Mwina, tuko na ingine huko Mbalambala. Ziko nyingi ambazo tunazianzisha na wote wanahitaji kukuzwa. Pia ningeomba marubani hawa macoxswain, naomba kama inawezekana, mdosi wa Kemea ko hapa, tunaomba vijana 300. Vijana 300. Wale tulikuwa nao tumewapeleka training juzi, wengine wametoka Kisumu wamerudi. Tunaomba wengine mia ngapi? Ili tuwe na marubani wa kutosha, boti zikija tusiwe na upungufu, iwe kwamba hii mto wote tunautumia kikamilifu kwa uvuvi na kwa mambo mengine. Mimi mheshimiwa, sitaki kukuchosha sana na mambo mengi, lakini cha msingi, ukuta wa Kipini, kuvunjika kwa ile ngome ya maji chumvi kwenda kwa maji, tunapoteza the whole of the Ramsar, tunapoteza livelihoods. We huku unang'ang'ana na Kemsfed, huku bahari inamaliza livelihoods.
Mvurya akipokea maombi hayo amebaini kwamba serikali kupitia wizara yake imetenga shilingi bilioni 1.4 katika ujenzi wa bandari za uvuvi kutoka Kwale hadi Lamu ili kuimarisha sekta hiyo. Aidha, ameahidi shilingi milioni 200 kwa BMU Tana River, mgao wa boti kati ya maboti 100 atakayogawanywa na serikali kuimarisha uvuvi. Vilevile vijana 150 kutoka kaunti hii watafunzwa unahodha huku wengine 50 wakifunzwa kuunda vifaa vya uokoaji maisha baharini.
Tunajenga landing sites kuanzia Lamu hadi kule Kwale, na tayari tuko na bilioni 1 na milioni 400. Hii ya Kipini nataka kuhakikishia yule kijana ameongea kwa niaba ya BMU. Kama mlisikia story miaka 5 iliyopita, Waziri Mvurya si waziri wa story. Mheshimiwa Governor, tunataka tupange na wewe kabla mwezi huu haujaisha, tuje tuanzishe hii landing site, kwa sababu tayari nimeidhinisha milioni 151 ile ijengwe hapo. Siku hiyo hiyo tukianzisha hiyo, Governor, tunataka kupatia vikundi yenu ya hapa. Nimeona umesema tulipeana milioni 100 na kitu. Tutaleta hapa tena shilingi milioni 206 kwa vikundi ya hapa. Katika huu mkoa wa Pwani kuanzia Lamu hadi Kwale tayari tumenunua boti zingine mpya 150. Kwa hivyo siku hiyo gavana, tukija hapa pia tutapeana boti zingine hapa na tupeane hiyo fedha ambayo nimesema. Na pia hapa gavana ameninong'onezea maneno maneno hapa, kwa sababu wengi ambao wanaenda kwa bahari wengine hawajafanyiwa training. Kwa hivyo hapa Tana River tukiwa hapa tutaweza kuwasomeshea tena coxswains ama mabaharia 150 ambao hawatalipa chochote. Na ile kuna program nyingine tunasema vijana wanaelea huko kwa bahari, tuna train vijana ambao watashona life savers, ndio isiwe inatafutwa ng'ambo. Na governor na mheshimiwa seneta, tunataka mtupatie hapa vijana 50 ambao tutawatrain waweze kushona hizo life savers, na baadaye itakuwa ni biashara yao. Hiyo vile vile hawatalipa, italipwa gharama na serikali.
Dennis Maithia, KYTV, kutoka eneo la Kipini, kaunti ya Tana River.